Sauti ikaendelea kunirudia ikiniambia, James, James, ikaniita mara tatu sauti, na ikaniambia hivi, imani tuliyoisimamia sio ya kweli. Imani tuliyoisimamia sio ya kweli. Nikajiuliza, ina maana gani hii? Nikasema, Mungu, hii sauti ya shetani sitaki kusikia ndani ya sikio langu. Lakini Mungu kazidi kunikatalia. Sauti kali yaniathiri masikio, sauti inaniumiza. Nikasema kama kuwa Mungu, imani mimi niliyoisimamia sio ya kweli, imani ya kweli ni ipi? Mungu akaona haitoshi, akaona huyu kijana hataki kunielewa. Mungu akanifunulia andiko. Hilo andiko nikaliona katika macho yangu haya mawili, na usiku huo ikiwa ni saa 7, Mungu akanifunulia kitabu cha Waefeso 4, akaniambia soma kitabu hicho anzie mstari wa kwanza hadi ule wa 6 utapata majibu. Lakini niliposoma lile andiko nikaona imani moja, ubatizo mmoja na roho moja. Nikajiuliza, kama kweli imani ni moja na ubatizo ni mmoja, kwa nini kila mtu anafungua kanisa? Kuna FPCT, kuna IGT, kuna LPT, kuna Roma, kuna Sabato na kuna Waislamu. Hizi imani zote zimetoka.